Karibu Tuzo Online.
Na limit ipo, tumetoa siku 7 aombe atoe maelezo kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba aeleze kukubali ama kukataa shutuma ambazo anashutumiwa nazo. Baada ya hapo sasa hatua zaidi zitafuatia. Kwa hiyo amepewa muda, na ukisoma taarifa ile unaona kabisa amepewa muda wa siku 7 tangu siku amekabidhiwa barua mpaka siku ya 7, au ametoa maelezo kwa maandishi kuelezea, sababu ni tuhuma ambazo zinamkabili. Kwa hiyo ana haki ya kutoa maelezo kulingana na zile tuhuma, na baada ya hapo nadhani hatua zinazofuata zitaendelea.
La mwisho kabisa kwa wanasimba, michuano ya kimataifa imegusia kidogo, lakini walikuwa na wasiwasi na kuchukua ubingwa tena kwa mara ya tano mfululizo. Dhamira iko pale pale.
Simba hawezi kuwa na wasiwasi kwenye ligi hii. Tunafahamu kila timu na ubora wao na udhaifu wao, kwa hiyo hatuwezi kuwa na wasiwasi hata kidogo. Hakuna shabiki wa Simba hii leo ana wasiwasi na ubingwa. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wana Simba, ile moyo ambayo mnao kwamba tunachukua ubingwa unaendelea huo huo, na inshallah tutachukua ubingwa, hakuna kutuzuia. Wapinzani ni wengi ambao tunawafahamu ubora wao, udhaifu wao, na tunaelekea sasa hivi ndo tunapanda sasa. Kwa hiyo kwenye kupanda hapa wadhaifu dhaifu wengi lazima watashuka.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurejea mazoezini vizuri. Sisi kama wachezaji tunaenda kuanza maandalizi yetu vizuri siku ya leo kuelekea katika mchezo wa Jumapili, na imani maandalizi yatakuwa vizuri kwa sababu kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo huu tunaokwenda kucheza. Ni mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho na ni mchezo muhimu sana kwetu sisi kwa sababu utatupa mwanga wa kuweza kuendelea katika michezo inayokuja. Ili kuweza kupata pointi tatu katika mchezo huo inahitaji maandalizi, na sisi kama wachezaji tunaenda kufanya maandalizi mazuri ya kuweza kupata pointi tatu hizi za mwanzo ili kuweza kujiweka vizuri katika group letu. Lakini pia sisi kama wachezaji bado tunafanya maandalizi, lakini kitu kikubwa ambacho tunahitaji ni support. Support ambayo tunahitaji ni kutoka kwa mashabiki wetu na wanachama wa Simba. Kwa hiyo mimi kama mchezaji na kwa niaba ya wachezaji wenzangu ninaomba mashabiki na wanachama wa Simba wajitokeze kwa wingi kuja kutupa support katika mchezo huo ili kuweza kutupa nguvu ya kuweza kufanya vizuri zaidi kama tulivyozoea hapo mwanzo. Basi na imani kwa hilo sisi kama wachezaji tutaenda kupigana kwa nguvu na kwa umoja wetu ili kuweza kuhakikisha timu yetu ya Simba inapata pointi tatu katika mchezo wa Jumapili.